Mr. Speaker, nasalimia bunge. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Si mnajibu tu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya hivyo msisifu shetani pia sana. Wale Waislamu inasemaje? Si pia mnajibu tu namna hiyo. Nao ninapoenda kwa siasa, Mr. Speaker, Honorable John Mwikaria ametuambia kwamba Central ndio wana ufunguo ya State House. Hiyo ni ishara anaambia Stephen Kalonzo Musyoka, you are nowhere. Because kama sisi ndio tuko na ufunguo na tunataka State House, we don't need you Kalonzo. Tutasimamisha mtu wetu ambaye ana ufunguo. Nataka wale wa Wiper wa interpret hiyo maneno ya hawa vizuri. Tu Mr. Speaker, niliona juzi Gachagua akiwa kanisani akasema haki ya Mungu hatutaamini mtu yoyote. How sure is Kalonzo ya kwamba ataaminika? That is the statement from Gachagua. Mr. Speaker, watu wa Wiper Wakamba, revukeni, hakuna mkono kutoka Central. Wao wanasema wana ufunguo na wao wanasema hawataamini mtu yoyote. Now Kalonzo cannot be the president, Mr. Speaker, kama Raila Amolo Odinga atakuja, Mr. Speaker. Na mimi nimegundua Raila yuko katika factory, Mr. Speaker, ya kutengeneza mambo ya leadership coming 2027, Mr. Speaker. Get informed, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, listen to this. Kama Gachagua anaweza ruka Kalonzo kwa church, mimi hapa sio church, hapa ni social hall pale pa siasa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, in case Raila mara venye dalili venye naona dalili Raila anarudi hapa nchini. With one reason, Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga ni mwanaume ambaye hataki stress. Leo nilikuwa nachunguza tangu jana ati kuna vita Ivory Coast kule, ati Raila naenda, sijui kuna vita wapi, yeye ndio chairman wa AU. Hatutaki baba awe na stress ya dunia, Mr. Speaker. Raila yuko na constituency yake hapa Kenya, inaweza mpatia chakula kila siku. When Raila tarudi, Mr. Speaker, na Kalonzo azidi kuhanyahanya nyuma ya Jeremiah Kioni, mtu ambayo hata wakati walikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta huko Wakikuyu hawakumpigia kura akiwa chairman ya Jubilee, Mr. Speaker. How sure you Jeremiah Kioni ataleta kura kwa Kalonzo? Kalonzo, shame on you. Tafuta viongozi, wacha kudanganywa na Wakamba hapa Changamwe ambaye hawana kura. Kalonzo anastahili aanze kutafuta viongozi kama Kimondio, watu ambao wanajua hawana mambo ya ukabila, watu ambao wanaweza muuza kwa kabila yote, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, there's no union between Kikuyu and Kamba, na haitawahi kuwa, hata wasikopiga, that is the fact. Mara wakutupigia kura Wakamba hapa, sio siwezi wapembeleza. So Mr. Speaker, napoelekea kumaliza, Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka akitaka kuwa president ni Raila Amolo Odinga abembeleze Raila kabisa. Naombe Mungu Raila ashike hiyo chairman. Naombe Mungu Raila asirudi hapa Kenya. Then Kalonzo atafute watu from Nyanza. Kalonzo atafute watu from Rift Valley. Awachane hawa kina Wakikuyu hapa, anawahitaji wakati wa runoff. Hakuna siku watu wa Central wameshajua uchungu ya kukaa nyuma ya mtu. Hata huyu mzee ukimuuliza ndani ya roho yake hatakwambia ukweli. Mr. Speaker, Mr. Speaker, sijataja mtu, nimesema huyu mzee, sio huyu mzee peke yake hapa, Mr. Speaker. You have a lot of mzee. You don't need to inform us, Mr. Speaker.
We have to correct him.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Kalonzo can only Tribe, but asitegemee watu wa mlima. Ati sasa Kalonzo anabebwa kama mtoto mdogo, Uhuru Muigai Kenyatta yuko, ati Kalonzo ndiye anakata cake. Kwani wewe ni bibi ya Uhuru? Ama wewe ni mtoto wa Uhuru? Ati yeye ndio sasa anakata cake. Na unasikia watu wa Wiper anasema Kalonzo anapanda mlima gani? Hakuna mlima. Kama tulikuwa na president, Mr. Speaker, ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, pamoja na vitu vyote na kutupatia sisi tukiwa na baba, Mr. Speaker. How sure you Kalonzo hana pesa, hana watu, hana nguvu, ni mwoga, atapewa, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Kalonzo can be only strong kama watu wake watakaa nyuma yake na yeye mwenyewe atafute strong leader like you, Speaker. You are the best. Hata unaweza simama MC hapa. Hata jana niliona umepiga tai kuliko speaker wa bunge. Pigeni speaker wetu makofi, Mr. Speaker. He was smart. In fact, you challenge that man mpaka akapologize kuvaa champali kuja katika hii bunge. I rest my case, Mr. Speaker.
Hamjambo wabunge. Mheshimiwa Spika, hizo dakika zangu wamekula, uniongezee. Asanteni sana. Wacha niongee hivi, hapa bungeni kuna milengo miwili. Kuna wenye wanasapoti serikali, kuna wenye wanasapoti Kalonzo, upinzani. Kwa hivyo mtu akisimama hapa si aka 100%, kila mtu anatoa maoni yake na kila mtu atapiga kura kivyake. Kwa hivyo usijione wewe uko special hapa, hakuna mtu special. Watu wa serikali na watu wa upinzani mjipange, tukutane kwa debe. Haya, kwa mada mambo ya kusema kwamba ni wacha nianzie na mbunge Osoro alisema kwamba Kenya hatujui shida iko wapi. Wacha niwaambie ukweli, ile shida yenye iko Kenya ni kwamba kuna high rate of unemployment katika Kenya. Saa hii Kalonzo akawa rais, wataka kuniambia wewe unajua Kenya saa hii wenye hawana kazi ni wengi kuliko wenye wako na kazi? Hata Kalonzo akawa rais saa hii, hawezi akapea hao watu wote kazi. Anatoa kazi wapi? Anatoa kazi wapi? Anatoa kazi wapi ya kupea Wakenya? Tuambiane ukweli. Kalonzo atakawa rais, kuna mheshimiwa pastor amesema watu wanalala hapa. Hata wakati wa Uhuru watu walikuwa wanalala hapa. Msianze kuleta mambo kwamba Ruto aonekane afanyi kazi. Kenya iko na madeni. Pesa iko wapi? Pesa iko wapi? Kwa hivyo wacha niwaambie kitu moja. Kitu moja ni kuwa tulieni. Tulieni. Shida ya Kenya, tukielewa shida ya Kenya iko wapi, tutarekebisha hii Kenya. Kama si hivyo, tutajawa Kalonzo atakuwa rais, miaka 2 tutasimama hapa tunataka kutuma Kalonzo nyumbani.
Huyo ni mkora, toka kuja pande hii wewe mkora.
Haya,
Huwezi niweke katikati ya Tur
Kalo.
No, Mr. Speaker, this is Tur Sagastia na Tur Makaria. Can you protect
Hii Kenya, tukitaka kurekebisha hii Kenya ni viongozi wakuje pamoja. Viongozi wanatumia ile weakness. Kama saa hii kiongozi anajua kabisa hii kitu itasaidia wananchi, lakini hawezi waambia ukweli. Niliona wakati Sakaja ameleta feeding program ya Nairobi, viongozi wanapinga watoto wasikule lunch kwa shule, ati sasa kwa sababu kwa upinzani. Nani, Oparanya alikuwa nje ya serikali, alipoingia alisema kumbe hii serikali ilikuwa imefanya kazi hivi, mimi nilikuwa nje sikujua. Wakati huyu Opiyo Wandayi alikuwa akapinga G2G government, tulia na kuelimisha, tulia. Wakati alipinga akaulizwa, tulia, akaulizwa kwa nini ulipinga? Alisema nilikuwa nafanya kazi yangu. Wale watu wanapinga serikali, wanapinga serikali ndio ianguke, wapate nafasi waingie pale na hakuna kitu watafanya. Hii serikali mpaka viongozi waungane, ile jambo inasaidia wananchi. Sasa hii tutasema oh, oh, oh.